Naenda sasa, tutakula nini? Hakuna chakula kabisa kwetu. Kwa hivyo tanashikilia mihoto ndo kutega panya.
Kwa sababu
Sina.
Mtazamaji wetu wa iForce Mugo TV, tupo katika eneo hili la Kajitoni, eneo bunge la Malindi, na tumefika hapa kwa lengo la kuweza kujua chimbuko la haya maji. Kama unavyoona maji haya yamekuwa ni mengi na yameweza kuathiri mashamba ya watu. Wakulima wameweza kupata shida kutokamana na maji mengi yaliyoweza kufika katika eneo hili, na tumeweza kuwahoji baadhi ya watu kutokamana na maji kama haya na waweza kutoa hisia zao.
Ni Mwalimu Gabriel. Mimi ni mzee wa mtaa, niko katika mtaa huu wa Ganda. Ganda nasimamia ni maji ya serikali. Sasa ni kwa ajili ya kwamba tuseme wakati huu tunayo shida ambayo tuseme tunayo ya haya maji. Haya maji yamekithiri zaidi, maana kwa sababu yamekuwa mengi na yameharibu mashamba yetu. Kuna mashamba mengi yameharibika, watu wamelima kwa matinga na wamepanda mbegu ambao tuseme mbegu zile ni 800 kwa mfuko, mingine hata ni 1050. Sasa sasa hii tumeingiwa na njaa, ni njaa kubwa ambayo tuseme tuko nayo sasa hii. Tuna njaa kubwa, tuna shida, na hata sasa hii tuseme shida nyingine ambayo tunayo ni ya umbu. Kumekuwa na umbu wengi huku kwetu, huku Ganda South kuna umbu wengi, maana tuko karibu na maji na mvua ni nyingi, au tuseme maji ni mengi zaidi, ambao tuseme kuna hatari fulani ambao tuseme tuko nao. Hatari ambayo tunayo ni kwa ajili ya hao watoto wa kwetu, watoto wa kwetu wa shule, maana sasa hii hakuna shule ambao tuseme zina operate. Sasa kwa sababu ya kwamba shule hazifanyi kazi, ukumbuke kwamba kuna hatari, watoto wanatoka huko wanaingia kwa mto, wanaogelea, wengine wanavuta samaki. Sasa kuna hatari, tunataka serikali iweze kutusaidia, tusaidiwe, maana hata sasa hii tayari tuna ukame hata ya chakula, maana kwa sababu tumetegemea mashamba, tumetegemea huko ndio ambapo tunalimia, hata kama ni vipande vipande hakuna, tuna shida na njaa. Sasa kama ina uwezekano, basi serikali tuangalie vile ambavyo iko.
Lakini tumeona ya kwamba zamani hapa ilikuwa ni ziwa tu, kulikuwa kuna maji, lakini sasa hivi tumeona maji yamekuwa mengi. Labda waweza kuambia tu yule anayetutazama pale, haya maji chimbuko lake limetoka wapi mpaka maji yamekuwa mengi namna hii?
Tuseme hivi chimbuko la kwake limetoka kutoka mto, kwa sababu ya kwamba sisi kulingana vile ambavyo tuseme inasemekana kwamba kuna mabao ambayo tuseme yanavunjwa, maana kama ni maji ya mto tayari haingeweza kufanya hivi, maana sisi tuko mbali sana na mto, mto Galana uko mbali na sisi huku, lakini kwa ajili ya kwamba kuna hizo vitu vingine ambavyo tuseme vinafunguliwa kutoka huko zinakutuathiri sisi huku. Ndio sababu ya kwamba unaona kwamba tunapata hii shida ambayo tuko nayo. Si kwa sababu ya kwamba tuseme haya ni maji ya mto tu peke yake, lakini ni maji ambayo tuseme yanafunguliwa kutoka huko na yanatupata huku tuliko. Ndio.
Labda ombi lako kwa kuna wale umesema kwa serikali, na labda kuambia wale vijana kuna vijana ambao tumewaona kwamba wanaogelea kabisa, wanachezea chezea haya maji, utawaambia vipi? Maanake ni hatari kubwa sana. Je, utawaambia vipi vijana kama hao wenye kuchezea haya maji?
Na mimi kitu cha kwanza tuseme naweza nikawaambia vijana ni kuonywa, maana kwa sababu sisi tunawaonya, na ikiwezekana hata serikali pia nayo iweze kutusaidia, maana kwa sababu ya kwamba hawa vijana wengi sana tuseme unaweza kumwambia kitu ambayo hii ni hatari, lakini hawezi kusikiza. Lakini kama serikali inaweza kutuingilia kati na kusaidia hawa vijana, ingelikuwa ni afadhali zaidi. Yeah.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, umemsikia mzee Gabriel ametueleza kuhusiana na maji kama haya na ametuambia hatari kubwa kwa wale vijana wanaogelea katika maji kama haya. Yamefurika, maji yamekuwa ni mengi, kama kameraman wangu akikuonyesha jinsi maji yalivyokuwa mengi, na ametuambia chimbuko lake ni kutokamana na mabawa ya kuvunja kingo zile za kule Sabaki, mto wa Sabaki wa mto wa Galana, ndio maana amekuwa mengi namna hii. Kwa hivyo vijana wote wanaokuja sehemu kama hii wawe makini ili wasiweze kuchukuliwa na maji kama haya.
Na hata watu wazima, na hata watu wazima pia, maana hata mwaka juzi kuna mtu ambaye tuseme hapa alienda na maji.
Ndio.
Kwa hivyo sasa tunaomba kama tuseme ikiwezekana, tuseme tupate msaada ya kwamba tuseme vijana wapate mafundisho ya kujua haya mambo ya maji. Yeah.
Lakini tumeona pia wengine wanafaidika kwa kuna samaki ngumbe. Ni vipi sasa?
Hapa tuseme ijapokuwa kuna Hatari yake ambayo tuseme iko, lakini kwengine tuseme imetupatia riziki, maana imetuletea nani baraka. Kuna baraka ambayo tuseme zimeingia baada ya haya maji, basi hapo kutakuwa tuseme tumeanguka mambo ya uchumi
Ndio. Kwa hivyo ni hasara kwa wengine wanafurahi.
ya hasara, kwengine tunafurahia.
Ndio. Endelea kuwa nasi ndugu mpenzi mtazamaji wa iForce Mugo TV, tutaweza kukujuza yale yote yanayojiri katika sehemu hii ya Kajitoni, eneo bunge.
Mimi Sago Maleja, naishi area ya Kajitoni, area ya Mombasa Raha. Huku jameni, tuna mashaka ya shida ya kwamba ni maji imebeba mashamba yetu ya kutoka Galana kufikia hapa. Jameni, tunataka msaada kulingana na nyinyi wakubwa. Kwanza wewe Oscar, ile mbegu umempatia haikufanya kitu kabisa, imesongwa na maji moja pamoja. Tunataka jameni, nyinyi wabunge utusaidie. Amina Mnyazi, tumeathirika kwa sababu ya maji. Jameni, njoni mtusaidie, ni kwamba yo hali hata hapa nilipo ukiangalia unaona unapata mahindi iko kwenye maji. Sijui kufika temu tutafanya vipi jameni, tupate msaada kupitiani kwenu nyinyi na gavana wetu Mung'aro, tuje mtuangalie jameni. Huku tuna shida kubwa sana, tumesombwa na maji, shamba zetu ambazo tunatarajia zimeenda na maji zote. Sijui kufika temu tutapata msaada gani. Ukiangalia kwenye mkono wangu wa kulia unapata mahindi imenye ndani ya maji, mihogo, mipapayu. Jameni, tunasaka msaada kupikitana kwenu jameni, msaada jameni, tuangalieni, maji imetusomba.
Labda tukuulize, kuna zile mbegu ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Oscar, ni vipi, hazikusaidia ama ni vipi?
Hizo zote zimesombwa na maji kwa sababu tumepanda, zimeenda na maji kama vile ambavyo unaona.
Shukran sana kwa wakati wako ndugu mpenzi mtazamaji. Umemsikia mzee wetu anaitwa nani?
Sago Maleja,
Sago Maleja ametueleza kuhusiana na eneo hili la Kajitoni na ametuambia zile mbegu zilizotolewa na Mheshimiwa Oscar hazikuweza kusaidia lolote, kwa sababu ukiangalia hapa na eneo lote hili basi ni shamba.
Tunaudhika, mahindi intolewa na sisi mahindi yote inkwenda, mihogo inaenda. Sasa tutakula nini? Hakuna chakula kabisa kwetu. Kwa hivyo hivyo tanashikilia mihoto ndo kutega panya,
kwa sababu anakuja.
sina chakula. Sasa mimi nataka wema wenu, mtuangalie wajumbe wetu na Kenya yenu isipotee. Mimi naitwa Charo Kisao Mangi, sina zaidi.
Na huku.
Shukran sana. Mlivyomsikia mzee Gabriel na wengine waliosalia ni kwamba maji kama haya yameweza kuathiri wakulima na wameweza kutoa ombi lao kwa serikali, kwa sababu kuna mbegu ambazo waliweza kupatiwa na Mheshimiwa Oscar Wanje. Mbegu kama hizo hazikuweza kuwasaidia kutokana na maji haya kuwa mengi, kwa sababu maji yameweza kuharibu mashamba yote. Kama unavyoona eneo lote hili basi ni mashamba ya watu. Watu wameweza kupanda mimea tofauti tofauti, lakini ameweza kuchukuliwa na maji yaliyokuwa mengi na ameweza kushikamana na maji yaliyotoka mto Galana, mto wa Sabaki. Na kumbuka kuna mbuyu ambao kwamba maarufu julikana kama mbuyu wa Mekatilili wa Menza umeweza kuchukuliwa. Kwa hivyo unaweza kuona pia maji yamekuwa ni mengi kiasi cha kwamba watu wameweza kupata shida, hata wengine wamekosa makao. Kwa hivyo mtazamaji wetu wa iForce Mugo TV, endelea kuwa nasi, tutaweza kujuza yale yote yanaweza kujiri katika eneo hili la Kajitoni. Naitwa Ahmed Abdalla, endelea kuwa nasi. Hii ni iForce Mugo TV, usisahau kusubscribe. Shukran.